Nipo pendoni na enjoy deka deka na faridi, mapenzi yamenizi tilalila na deka deka na faidi, nimerejea utotoni, pendo liso kifani, amani moyoni mtawala. Sasa nipo furaha
Sege jangu jadumka mame nenshone sege. Sege jangu jadumka mame nenshone sege. Ngoma ya kishamba sieka yantuliza mawazo. Ngoma ya kishamba sieka yantuliza mawazo. Oya, unajua baba, katika siku ambazo tumebahatika kupata mzigo mzuri ni leo. Yaani mzigo wa leo ni mzuri, uko makini.
Kabisa kabisa.
Yaani kumetulia mzigo. Kuitulie mzigo.
Mimi nakwambia mzigo wa leo ni mzuri sana. Itabidi ya maembe tuuze 500 500.
Hiyo ni tamaa sasa baba. Inabidi tuache tamaa katika biashara. Bei yetu ni ile ile. Hayo ni shilingi 400, hayo huku 300 300 na 200 kama kawaida.
Sawa sawa, basi tuende.
Tamaa haifai baba.
Hivi yule dada mjua?
Yule kwanza naona kwanza nimgongee miwani ili nimuone vizuri yule.
Yaani inaelekea kama ana matatizo hivi.
Yule namjua anaitwa Dolin. Yaani katika mademu wote ambao wanaonekana wanadharau na wenye kiburi na jeuri ni yule mwanangu. Yaani kila mmoja anamjua. Yaani yule demu ana roho mbaya kuliko hata kaburi. Alafu anadharau, alafu analinga. Kila mtu anamjua, ndio maana akitembea vile kila mtu anamtazama. Hata pate ajali hawezi kusaidiwa na mtu yoyote yule demu. Mimi mwenyewe namchukia kama nini yule.
Angalia, ngoja nikamsaidia ile mizigo ile.
Ikana naye. Hebu tulia kwanza. Wacha mapepe mwanangu. Yule demu anadharau hapa atakutia aibu ni hadharani hapa.
Kwa nini uangalie unakokwenda?
Samahani sana dadangu, sijakuona.
Siku nyingine usirudie.
Endelea na shughuli zako za upangaji wa maembe baba.
Ngoja niende.
Asisi yalankuwa na vunjika guu. Utavunjika guu. Oya kibukushio. Kibuku. Osie baba.
Dada samahani, unahitaji kusaidiwa hiyo mizigo?
Sihitaji msaada wako, mwenyewe naweza.
mapenzi kitanzi, kaza uniue kama mapenzi maradhi, acha niugue, menitoa arosto chumba, meniwashia taa fingo menikinga, mwanzo nakupenda milele daima, ntakufariji ochanda chemana na kuahidi wendo hazina.
Ah, oya. Tulia baba. Hebu tulia kidogo. Wewe awali ya yote kwanza nikugongee miwani ili nikutolee aibu. Usipokugongea miwani nitakuona aibu wewe. Ah, kula leki zako mwanangu. Sasa ni mambo gani tunafanyiana mwanangu, msela wangu? Utaachaje biashara peke yako wewe mwanangu, alafu natembea zako na kikapu chako umejishikilia, alafu unajibenua tu hivi, yani kibenu benu unatoka sawa katika biashara. Bongo leo ungenipigia hata simu mwanangu nilipo ili nirudi. Sasa kama nisingetokea, yani kama sio Mwenyezi Mungu kuniambia rudi katika ofisi yako nisingerudi, ungekuwa umemwachia nani katika ofisi mwanangu? Mbona wewe huna uchungu na biashara wewe? Unatiana
Nilikuwa nachomoka faster tu ili niwahi kurudi.
huna uchungu na biashara. Mimi natoa hela kibao kwa ajili ya kununua maembe. Tumenunua maembe juzi haya hapa, maembe haya yenye rangi rangi tumenunua huko Malamba, hayo mengine tumeagizia kutoka Kenya na huko Mombasa, hayo mengine tumetoa huko Duga Mafoloni. Mwanangu unafanya tabia mbaya kama hiyo, mshikaji wangu, sio kitu kizuri bwana. Kuwa na uchungu na hela zetu basi. Maparachichi yenyewe unaona haya ndo bado kabisa, tumeanza juzi juzi tu. Haya nimeyatoa Soni haya. Haya mengine nimeyatoa Bumbuli haya. Soni mpaka Bumbuli ni hela tumetumia katika usafiri na kwenye kuyanunua pia. Alafu unayaacha. Yakija kuokotwa na mtu si hasara mwanangu katika biashara. Ah! Kula leki zako mwanangu, wewe huna akili timamu mwanangu, afu huna akili baba. Yaani siku hizi umeamua uuze maembe bure, sasa umetoa kikapu kama hiko. Iko bila shaka hujalipia hayo maembe na matunda. Sijui ni maembe humo ndani, sijui maparachichi, sijui madude ya nini hayo, unapeleka bure bure. Siku hizi biashara ni bure sasa humu ndani. Alafu sio mara kwanza kuona hivyo, ni zaidi. Ndo tabia yako mwanangu, unafanyaga kitu kama hiko, sio kitu kizuri babu, utatia hasabu biashara itafilisika mwanangu wewe bwana, cha ujinga wako bwana. Ah!
Hakuna, huu ni ujumbe tu na upeleka kwake ili ajue kama mimi nampenda sana.
Haya, huo ujumbe upeleke kama ulivyo. Hiki kipaku changu hangi kipaku huko. Hiki kikapu changu niachie mwenyewe, chukua hiko kifuko chako niachie zangu tu hiki. Wewe peleka ujumbe huko kwake. Wewe si mpenzi wako nampenda. Haya
Kwa hiyo mwanangu ni mind kisa na nani kikapu chako
baba, nimesema tembea.
Ila poa mwanangu.
Tembea. Mwangalie mambo yake alivyo kama kijidemu, yani kama kijibinti, na vile kinavyomokoa mokoa huko nyuma, anamokoa kama binti. Mwangalie. Alafu kwa makini na masela wenzio wewe. Hivyo siku moja watakuja kidole cha jicho. Oh.
Matamu kama mapenzi kitanzi, kazamni uwe kama mapenzi maradhi, acha niugue, menitoa arosto chumba, meniwashia taa, fingo menikinga, mwanzo nakupenda milele daima, ntakufariji ochanda chemana.
Sasa hizi dada.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu, chagua nguo unayohitaji. Nitakuuzia kwa bei nafuu tu.
Sidhani kama nimekuja kununua chochote kitu hapa, lakini ni mgeni wako.
Sasa unaangalia nini hasa?
Pengine kuna kitu nakiona, mimi ni mdhaifu zaidi. Nadhani umekiona wewe mwenye duka.
Hili duka ni la wanawake. Hivyo basi, kuna kanga, kuna vijora, kuna perfume. Unaweza kumnunulia mpenzi wako kama zawadi kwake.
Mimi sina mpenzi, naweza nikamnunulia hata rafiki.
Ni wazi huna unachokitafuta. Naomba uondoke.
Samahani, hii ni kwa ajili yako. Nilikuona leo umebeba mizigo mingi sana sokoni, kwa hiyo nimekuletea zawadi.
Asante.
Na pia asante sana kwa kupokea zawadi yangu. Samahani sana, nitapitia siku nyingine, labda nikipata muda mzuri wa kukaa na wewe na kununua chochote kitu. Kwaheri.
Mwenzenu nipo pendoni na enjoy deka deka na faridi.
Maisha yanaweza kuwa magumu kutokana na changamoto nyingi, lakini ni vigumu zaidi kuyakataa mazuri yanayokuja eti kwa sababu yamekutokea. Dori, tafadhali dakika moja, sikutarajia kukuona hapa.
Kwa hiyo
Ningependa kujua uko sawa?
kwa nini unajali?
Najali kwa sababu unatakiwa mtu akukujali sana.
Unaonekana una muda mwingi wa kupoteza. Kaka, tafuta mtu wa kumuonyeshea hizo huruma zako. Ila sio mimi. Kwanza hata unywele haunichezi.
Dori, wewe ni wa kike tu, huwezi kufunga moyo wako milele na itabaki kuwa hivyo tu.
Sikiliza nikwambie. Hivyo vijizawadi vyako wapelekee watoto yatima ili upate thawabu kwa Mungu.
Dori, Dori.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Alafu sasa Dori, nilitaka kusahau kitu. Hivi unamfahamu Brian?
Brian? Brian ndo nani?
Jamani, Brian si yule mkaka anaojipitisha pitisha pale dukani kwako. Yaani kutwa kucha, so asubuhi, so mchana, so saa ngapi? Yaani muda wote.
Oh, kumbe anaitwa Brian.
Kwa mkaka watu nakuletea vizawadi vyote vile. Unataka kusema kwamba umfahamu Dorin? Uko serious kweli wewe?
Sikujua kama anaitwa Brian. Na kwa nini umuongelee hapa?
Yule mkaka nimemzungumzia hapa kwa sababu anaonekana anakupenda, na sio kukupenda tu, ana mapenzi ya dhati juu yako. Maana sio kwa kujipitisha kule. Yaani anaonekana kabisa dhahiri shaili anakupenda. Yaani yule mkaka pale, shoga yangu umepata dodo.
Neema, umelipwa shilingi ngapi? Hao siku hizi umekuwa kuwaje? Nadhani unajua fika jinsi mimi nilivyo. Kuwa nachukia mahusiano.
Dori ni shoga yangu. Ngoja nikwambie, usihukumu dunia nzima kwa kosa la mtu mmoja. Yaliyopita yamepita, tugange yajayo basi. Brian ni tofauti kabisa na huyo kinyago wako. Yaani anaonekana kabisa wako tofauti na Brian anaonekana kabisa anakupenda. Hebu mpe nafasi. Duniani usichokijua tumeitwa tuzae, tuijaze dunia. Sasa wewe unavyojibanabana hivyo kwa kosa la mtu mmoja, hapana. Brian mpe tu nafasi.
Neema, sitaki. Sitaki. Naomba nikaandae chakula.
Ah, Brian. Hey.
Ah, vipi Neema?
Safi.
Mzima?
Mzima. Haya, umejuaje kama utanikuta maeneo haya?
Hii ni njia yangu kubwa sana, waga nikitoka zangu sokoni. Lazima nipite hapa.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba siku nyingine ukipitaga hapa waga unanichunia, si ndio?
Hapana, si unajua tena kichwa kinakupa na mambo mingi sana. Hivi ulikumbuka kumpa maagizo yangu?
Brian, kwa nini uendelee kumhangaikia Dorin ikiwa nyumbani kwetu kuna watu wengi na ni wazuri?
Dorin ana kitu ndani yake, ndio maana nampenda sana.
Lakini kumbuka, si kila mtu anaweza kuthamini upendo wako. Yaani naona kama unapoteza muda tu.
Nalijua hilo, ndio maana napambana naye mpaka nimpate Dorin.
Nikwambie kitu Brian, Dorin ni kama mtu aliyewahi kung'atwa na nyoka. Hivyo hata akiguswa na jani tu anaruka mbali akizani ni nyoka huyo. Lakini nisikukatishe tamaa, huenda siku moja meli ikapita juu ya lami.
Nampenda sana Dorin. Nitapambana mpaka nimpate Dorin. Nampenda sana, yuko ndani ya moyo wangu.
Mwenzenu nipo pendoni na enjoy deka deka na faridi, mapenzi yamenizidi, Deka na faidi, nimerejea utotoni, pendo liso kifani, amani
Usihukumu dunia nzima kwa kosa la mtu mmoja. Yaliyopita yamepita, tugange yajayo basi.
Wewe ni wa kike tu, huwezi kufunga moyo wako milele na itabaki kuwa hivyo tu.
Dore, wanaume ni wale wale, watakutumia kisha watakuacha. Endelea kuwa na msimamo wako.
tani kanifadhi roho ninapendeza, nampenda kopa ni milamba turufu, ananipenda, ananipenda maradufu, nampenda kopa ni milamba turufu, ananipenda, ananipenda maradufu. Mahaba matamu matamu, mapenzi matamu matamu, mahaba matamu matamu, mapenzi matamu matamu, kama mapenzi kitanzi kazani uwe, kama mapenzi maradhi acha niugue, menitoa arosto chumba, meniwashia taa fingo menikinga.